Wewe si ndio ulikuwa unauza switi? Mama yako ako wapi? Anafanya nini? Eh? Na unafanya nini hapa? Unaomba pesa? Eh? Mama yako yeye amekaa amekutuma uombe pesa? Hebu tuende tuonyeshe huyo mama. Ako amekaa wapi? Uko wapi? Na sasa mtu akikukidnap uko kwa kanisa?
Uko kwa hiyo kanisa huko mbele?
Na mtu akikukidnap hapa? Wewe sasa nataka nikupeleke kwa ile mahali watoto wenye wana wazazi wameshindwa kuwalea wanapelekwa. Eh? Nataka nikupeleke huko ndio serikali ikulee. Kwa sababu hapa mtu akikuja kufanyia maneno mbaya, mtu akikuja kuibe. Eh? Eh? Haya tuende tukusaidie kama serikali tukutoa kwa street. Wewe unapenda kuombelea? Sasa uko sawa hapa? Eh? Wewe na kuhand over upelekwa kwa children's home. Uko na namba yake ya simu? Patie namba yake ya simu. Eh? Aje? 07 41 45 62. Si wewe ndio tulipatia pesa mpaka tukawalipia rent mtoto kwa street. Wewe si wewe mtoto ndiye alikuwa anauza switi?
Hiyo namba ni yao.
Si ndio hii namba yenye tuliwatumia pesa nayo?
Ile sister yake.
Hmm? Je, toka kwa street, si ndio tulituma nao pesa?
Acha nikuangalie hiyo namba sasa.
Halo, habari yako? Wewe mama, si ndio tulikutumia pesa juzi ya rent mnakaa kwenu wapi? Si Kangemi?
Kangemi.
Eh? Wewe ni wa wapi? Sasa huyu mtoto wako tumemshika, tunampeleka kwa home ya watoto kwa sababu umeshindwa kulea yeye. Unatuma mtoto kwa street akuje kuombelea pesa? Unaitwa nani? Milka. Eh? Huyu mtoto ni wako?
Anatuma hiyo mwingine aliye.
Huyu tumempeleka sasa kwa home ya ndio ukuje, kama ukimwacha kwa street anaombelea. Sasa tumemchukua tunampeleka kwa children's home. Anasoma, ukimtuma ombelee pesa kwa street. Wewe uko wapi? Hapo kwa kanisa chini mahali unaombelea, mahali niliwafukuza. Unapima weight? Huyu ako hapa anaombelea pesa, wewe ukipima weight, uko sure? Nataka nikuje ni confirm kwa sababu haturuhusu kazi hapo kupima weight. Uko sure unapima weight? Sawa, kuja huyu sasa nimeenda na yeye nampeleka kwa home mpaka ile siku, na wewe utashikwa sasa kwa kudhulumu mtoto wako, sawa? Serikali imemchukua ndio imsaidie. Huyu sasa unataka endelee kuombelea pesa na wewe umekaa hapo na unategea kuletea pesa. Hiyo ndio biashara unafanya? Sawa, kuja umchukue mahali niko. Niko hapa naelekea kwenda Afya Center. Huyo utamkujia City Hall Annex third floor. Sawa, tutampeleka kwa children's home, nitakueleza mahali tumempeleka, utamwendea huko. Wewe umeacha mtoto akiombelea pesa cha kutafute mahali huko? Acha kulia. Eh? Hiyo tabia mbaya huko wewe mama, wewe tutakushika tukuweke ndani pia kwa kuwa irresponsible parent. Wewe umelala hapo unatuma watoto wanaenda kufanyia kazi?
Hapana, sijalala hata saa hii ndio tunaingia saa hii.
Si uende uuze hizi vitu. Hmm?
Nani amekutuma?
Ah, wewe kuja hapa.
Tumekuwa hapa.
Ukiangalia hapa, huyu ni mtoto wa shule ambaye ameachishwa shule, amepewa sweets, anauza kando ya parliament.
Ha?
Ana hawk sweets, mtoto wa shule.
Na mamake mzazi amekaa pale, amewatuma waende wauze wamletee pesa.
Mbona uko shule leo?
Tumefunga.
Mzazi wako ako wapi?
Kwa
Huyo ni mama yako? Eh. Mbona mama yako asiuze wewe ukae nyumbani?
Pia yana.
Hapana. Unauza aje hizi? Eh? 210. Eh, hii yote ni ngapi? Yeah? 365. Nakupatia 365 na uende uambie mama yako asikurudishe kwa street. Sawa? Wewe ukae nyumbani yeye akuja uze. Shika. Uko na namba ya simu ya mama? Nipatie hapa. Na usikae rudi hapa kwa street. Sawa? 07 45 71.
45, 71, 30,
07 45
71,
Hebu nipatie nini?
71
38,
Uko na kwa simu yako inaweka kwa
38
35.
simu.
35.
Simu ya 400.
45 71 38 35. Eh?
Wewe ndugu, wewe nimekuambia utoke hapo, umelewa kwanza. Umelewa na unatufuata fuata. Umelewa na unatufuata fuata. Toka hapa mzee. Ile hiyo yenye umekunywa nayo pombe umetoa wapi? Ya pombe umetoa wapi? Mtu amelewa pombe anakuja kutusumbua hapa tumpe pesa. Weka mwone namba. Hebu irudie hiyo namba baby.
07 45 71 38 35.
That's 5 eh? Caroline.
Tũkuga twamenyera mbete icio.
Caroline Anyima. Eh, ndio hiyo. Imeenda. Acha nimpigie simu. Usitoke hapa kwanza. Huu ni mchezo huyo mama ako nayo. Mama ndio alikuwa hapo. Joshua. Sitaki urudi kuuza. Joshua ni mama yako amekutuma ama ni watu wanawaletanga sweet mnauza alafu mnawapelekea pesa?
Tunauzanga na yeye.
Una mtu huyu ni mwenye mnauza na yeye?
Mama. Tunauzanga na yeye alafu tunaenda kwa
Kwa auntie. Mnakaa kwa auntie? Auntie mnampelekea pesa?
Tunaendanga tukalipa nyumba.
Eh?
Tunaweka tukalipa nyumba.
Oh, mnaenda mtalipa nyumba? Sawa. Mama yako achukui simu. Hebu muonyeshe M-Pesa message ya confirm kwamba imeenda kwa mama yake. Mbona achukui simu? Ama ndio alikuwa hapa amejua ni sisi.
Ndio hii. Ndio hii.
Na ushike hii namba yangu, ile siku atakwambia urudi kwa street uniambie. Sawa? Yeah. Tumsaidia hata afanye kazi ya kufagia hii. Sasa. Yeah. Shika hii ukule. Kula hizi. Hizi kushika ukule hizo. Yeah.
Dosi.
Yeah. Wewe mtoto, acha kutoroka. Nionyeshe mamako ni nani?
Eh, mrara.
Habari yako? Mama, mbona unafanyisha watoto biashara? Mama hivi huyu mama onekani mwenye anafanyisha watoto biashara na tumpigie tu. Pita hivi uchukue kamera kutoka hapa.
Unafanya watoto biashara.
Wewe umelala hapo unatuma watoto wanaenda kufanyia kazi?
Hapana, sijalala hata saa hii ndio tunaingia saa hii.
Si uende uuze hizi vitu.
Ndio
Nani amekutuma?
Ah, wewe baba, wewe kuja hapa.
tumekuwa hapa na yeye.
Kuchukua hiyo simu yako inapiwa.
Wewe pia unauza?
Umetumia pesa ngapi hapa?
Hajanitumia.
Ha?
I'm good.
Hajanitumia pesa.
Hebu confirm hiyo simu, fungua M-Pesa.
Kama hujatumiwa.
Hello?
Na ametuambia ana wazazi.
Hello?
Ah, amesema hapa na mama yake ndiye anamtuma.
Ha?
Alafu anatudanganya hapa.
Hebu acha niangalie.
Watu wengi wamekutumia pesa hapo,
Watu wengi wamekutumia
Fungua hiyo simu
angalia jina
pesa.
message.
yako.
Mgani?
Huyu.
Huyu.
Wacha niangalie.
Na unapigwa simu uchukui.
Ndio hizo.
Hebu fungua tuangalie hiyo simu yako.
Umetumia ngapi?
Ndio hizo anampigia simu hapo.
Ya anapiga simu akimtumia pesa na mimi nimemtumia 400. Hebu fungua.
Fungua M-Pesa tuangalie na utoe hao watoto hapa kwa street sasa ama tukushike.
Sawa.
Wao watoto hapo waende nyumbani.
Venye nimefungiwa nyumba
Fungua tuone ile umetumiwa. Watu wanakutumia ya rent.
Umefungua nyumba?
mbele ya Mungu 2,000 nadaiwa 2,000.
Mnaishi na nani?
Hebu tuone umetumiwa ngapi?
Kuna watu wanakuchangia hapa.
Nadaiwa 2,000 peke yake.
2,000 utatumiwa saa hii. Fungua M-Pesa tuone ile umetumiwa. Si hapo, enda kwa message. M-Pesa message.
Umetumia ngapi?
Hiyo 400 tumemtumia ndio hiyo tu iko.
Mm.
Fanya hivi. Peana namba yako hapo watu kutumia utoa watoto kwa street.
Wacha ndapata mwezi kuanza shule.
Patiana namba yako hapo.
Namba ni 07
Napea nani? 45.
0745.
45 71
Aha.
38.
0745 71.
Uko sure nikuje kwa hiyo nyumba ni confirm?
Mbele ya Mungu.
Nipatie namba ya landlord.
Sinanga namba ya landlord na nalipa kwa agent.
Caretaker. Leta ya agent.
Agent sina mpaka niende ni confirm. Caretaker hatuna, sikusema.
Umefungiwa nyumba?
Eh, mbele ya Mungu.
Uko sure?
Eh.
Eh. Uko sure?
Eh.
Hata ukiwa na hiyo caretaker unipigie simu unaishi wapi?
Kangemi.
Kangemi wapi?
Nini karibu kwa nini hiyo nini shule ya Scarlet.
Sasa ukifika hapo nipigie nitume mtu wangu hapa akuja confirm nyumba yako imefungwa na akulipie. Namba yangu ndio hiyo.
Huyu mtoto amesema anaishi kwa aunti yake.
Unaishi kwa aunti yenu? Sio kwenu. Kwenu nini ilifanyika?
Tulifungiwa nyumba agent alisema mpaka nilete pesa
2500.
Ah, nimebakisha tu deni ya 2,000 peke yake, siwezi danganya.
Ukifika hapo nimekutumia hiyo nimelipa hiyo vitu yote. Fika unipigie hiyo landlord, hiyo agent niongea na yeye ni confirm na nitume mtu wa confirm.
Una namba ya caretaker?
Sasa
Nilikuwa na but sija nini sija
hebu nipatie namba ya caretaker. Huwezi kosa namba ya caretaker.
Huwezi kosa namba ya caretaker.
Sija nini sijahesabu juu ni caretaker walichange agent wakachange mpaka mbele ya Mungu siwezi wadanganya, siwadanganya, I swear for God.
Wewe hiyo story imeanza kuchange.
Sipendi uongo hata mimi.
Hebu tuone kuna wengine wamekutumia hapo, wape namba wa kuchangia hiyo rent itatosha saa hii.
Mbele ya Mungu siwezi wadanganya.
Hiyo tu, ngojea. What you do, fika hapo unipigie. Chukua hii 100 upandie kwenda kwa nyumba. Leta namba ya simu nikuongeze 100.
07 45.
200 07. Oh, ni hiyo nini?
Ati ni 07 kidogo tu.
45.
0745 71 38 35.
71. 38. 35.
Jina ni
Caroline.
Ndio Caroline Najima.
Mm.
Mbona simu yangu application ya nini ifanye M-Pesa? Network iko chini. Muongeze 200 apande gari atoke hapa na nisikupate hapa mama. Uende huko.
Hauna namba ya jirani?
Kama unakuja kuuza uza peke yako, sawa?
Mm.
Usilete watoto. Waache kwa aunti yao. Sawa?
Hawatuma auntie, maybe rafiki yangu.
Sawa, waache hapo. Hata